TOT mnakumbuka ilikuwa inaongozwa na Captain John Komba, wametuletea zawadi ya CD zina mjumuisho wa nyimbo bora kabisa za Captain Komba kwa ajili ya kumbukumbu yake. Ziko kama 5,000 hivi, waungeni mkono kwa kununua, zitakuwa hapo nje. Makofi kwa TOT, wanataka tubaki na kumbukumbu hii, tuwaunge mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tuko Dodoma. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma atoe salamu za mkoa wa Dodoma.
Dodoma ni kama nyumbani kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata katika takwimu za kidemokrasi CCM imekuwa ikihifadhi sana mkoa huu na ndio makao makuu yake, na wanapewa nafasi ya kutoa salamu yao ya kwanza kabisa katika mkutano huu mkuu wa taifa wa chama hicho. Karibu.
Oye! Mwenyekiti Kikwete oye! Rais Magufuli oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa meza kuu, hapa tuko Dodoma. Karibuni wa Dodoma, wajumbe wote wa mkutano mkuu na waalikwa. Kuna baridi kidogo, lakini si mbaya, na Dodoma hapa usalama upo. Karibuni mjisikie nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyo, naona watu wamekaa Dar es Salaam, Singida, Dodoma na kadhalika. Hapa kila mtu kakaa kwa mkoa wake na kwao. Chama cha Mapinduzi kwao wapi? Wapi? Chama cha Mapinduzi nyumbani kwao Dodoma. Na hii imedhihirisha kwa mpango ufuatao. Moja, Dodoma katika majimbo 264, jimbo la Dodoma mjini limeongoza katika majimbo yote, limeongoza kutoa kura kwa rais. Dodoma oye! Kuonyesha kwamba hapa ndio nyumbani kwao nani? CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini si hivyo tu, mwenyekiti mwenzangu wa chama, si vibaya nikisema wa Chadema, mimi mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma, yeye mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma Chadema, aliamua kugombea udiwani makao makuu ya CCM ili aweze kuturudi. Nafurahi kusema tulimtandika vibaya sana, kwa hiyo makao makuu iko salama. Bwana mipango wao, bwana heka heka wao, mwenye fujo wao, aliamua kugombea jimbo la Dodoma mjini, akataka makao makuu ayateke. Tulimtandika, hajaonekana. Dodoma salama. Na tumepata majimbo yote 10 yako chini ya CCM. CCM oye! Dodoma oye! Ndio Dodoma hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu hiyo muungwana ni vitendo. Rais alitushukuru kwa maneno, kwa vitendo, kupitia mikutano, kupitia kwangu na mengine mazuri kayafanya kimya kimya kwa ajili ya Dodoma. Kimya kimya saeleza, lakini mazuri sana. Na mengine yanakuja. Hii ni rasharasha, ataleta mengi Mheshimiwa Rais hapa Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikiri kwa moyo wangu na nitamke kwa ulimi wangu kwamba wewe mwenyekiti, kama kuna kitu kimoja Katika maisha yako umekitunza sana kama mwenyekiti na kwa nafasi nyingine umekitunza kwa muda mrefu, umekitunza kwa uangalifu, umekitunza kwa uaminifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni Chama cha Mapinduzi. Umekitunza sana. Kwa nini nasema kwa muda mrefu? Mheshimiwa Mwenyekiti, umekuwa kijana wa chama, umekuwa mtendaji wa chama, umekuwa mneki wa chama, umekuwa kamati kuu ya chama na umekuwa mwenyekiti wa taifa wa chama. Nani anafanya hivyo? Si wengi sana, wachache, lakini si wengi sana wenye historia ya kutukuka. Uanze kijana, uje mtendaji, uje mneki, uje kamati kuu, uje mwenyekiti wa taifa, haijapata kutokea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile umekitunza chama kwa uangalifu, kwa uangalifu kama jicho la mboni yako, kama mboni ya jicho lako. Umekitunza sana chama hiki. Na hii nasema kwa sababu mwenyekiti, wewe ulijua thamani ya chama, ulijua thamani ya wanachama, ulijua thamani ya Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana mwenyekiti. Lakini vile vile umekuwa mwaminifu kwa chama. Kwani ndugu zangu, hapa Afrika vyama vinavyokorogana na vingi vyao vimekufa si kwa sababu ya wanachama. Wanachama hawaui vyama, wanaua vyama ni viongozi. Mheshimiwa Jakaya alijua hivyo. Mheshimiwa, ulijua hivyo. Na pengine wanaua vyama kwa sababu wanaona chama ni chake, anaweka mfukoni, au na marafiki zake, au na kabila yake, au na dini yake. Hatukiona chama kikienda Chalinze, hatukikiona chama mfukoni, hatukikiona chama kikienda kwa Islamu. Ulikitunza chama kwa sababu ulijua thamani yake. Waheshimiwa wajumbe, tusione vimelea, tusione vimelea. Waundaji ni pamoja na mheshimiwa mwenyekiti wetu, amesaidia kukiunda chama kwa maisha yake yote, zaidi ya miaka 41 yuko kwenye chama hiki. Swala la mjini, watoto mjini wanasema mzee unatuachaje? Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wajumbe, mzee wa hapa kazi tu. Waswahili wanamsema, wanasema kizuri kizuri kibaya. Rais kama ni kampeni kisha jipigie mwenyewe kwa kazi nzuri anazozifanya. Kazi unazozifanya kwa muda mfupi, kampeni umejipigia mwenyewe. Lakini Mheshimiwa Kikwete na usemi wake, na mimi namnukuu, anapenda kusema mwisho wa uchaguzi mmoja ndio mwanzo wa uchaguzi unaokuja. Kwa kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Rais mpaka saa hizi imeshatuonyesha dira 2020 tunapeta. CCM oye! Sasa ndugu wajumbe wenzangu, hivi daktari akikuletea dawa unywe, una tatizo na daktari? Hivi shehe akikwambia acha madhambi ili uende peponi, una tatizo na shehe? Hivi askofu akikwambia acha heka heka ili uone ufalme wa Mungu, una tatizo na askofu? Hivi Magufuli akikusanya kodi, una tatizo naye? Hivi Magufuli akishughulikia mafisadi, una tatizo naye? Hivi akiweka serikali kwenye mstari, una tatizo naye?
Sasa kama kuna mtu au watu wana tatizo, nasema huo ni upofu wa macho, huo sio upofu wa macho, ni upofu wa roho, upofu wa moyo, kwa sababu kila mtu anaona. Mheshimiwa Rais, endelea hivyo hivyo, aluta continua, usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma utakuwa jiwe. Mtindo mmoja kwenda mbele kama Chama cha Mapinduzi. Kuna msemo wa Kiingereza napenda na mimi kutumia mara nyingi, unasema the speed of the leader is the speed of the team. Speed ya kiongozi ndio speed ya timu. Tumeona rais kachemka, makamu anachemka, waziri mkuu anachemka, mawaziri wanachemka, wakuu wa mikoa wanachemka, wakuu wa wilaya wanachemka. Si spidi kali hiyo? Huo ndio utamu wa 2020. Kwa maana hiyo basi, ndugu wajumbe, mcheza kwao, mcheza kwao, tunaomba tutoe kura zetu zote kwa ndio kwa Mheshimiwa Magufuli. Asanteni sana, nashukuru sana.
CCM oye! Watatuweza? Ndugu mwenyekiti, mkutano wetu huu maalumu una waalikwa wengi sana, na najua wengi walitamani kuhudhuria, lakini kwa kweli uwezo hata wa ukumbi wenyewe ni mdogo. Pamoja na waalikwa wengine, tulivialika vyama vya siasa vilivyoko hapa nchini. Vyama 12 vimehudhuria, vimethibitisha na vimehudhuria hapa, na wako watulivu na hawana maneno. Mwenyekiti anasema nivitaje. Haya, Chauma, UDP, anasema nikitaja mzee Cheyo huyu hapo, mmemwona mzee Mapesa eh? Yuko TLP, TLP mzee Mrema huyu hapo. Mzee Mrema karibu sana. ADC, ADC, UMD, Jahazi Asilia, Chausta, UPDP, AFP, naona wanasimama, DP, CCK na SAU. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaye msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi. Jaji, karibu sana, asante sana msajili, asante sana kwa kutulea vizuri. Ndugu mwenyekiti, tumealika mabalozi wa nchi mbalimbali. Ninayo furaha kukuambia mabalozi 39 wako katika ukumbi huu, wameziwakilisha nchi zao. Kwa pamoja please, makofi tena kwa mabalozi wetu. Karibuni sana Tanzania, nchi njema, asanteni sana kwa kuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wajumbe wa kamati kuu, lakini tuna wajumbe wa mashauri, pengine wajumbe wa kamati kuu wako huku mbele, wote wamesimama, wako huku mbele, pengine wasimame wapungie mkono wajumbe wa mkutano mkuu. Wajumbe wa kamati kuu, asanteni kwa kazi nzuri mnaokifanyia chama chetu. Lakini tunao viongozi wastaafu. Naomba kwa ruhusa yako mwenyekiti niwataje wachache. Nianze na katibu mkuu mstaafu ndugu Wilson Mkama. Ndugu Mkama, karibu sana. Lakini tunaye mzee Yusuf Rajabu Makamba, baba yangu mzee Makamba, karibu sana, katibu mkuu mstaafu wa chama chetu. Ndugu mwenyekiti, Tunao mawaziri wakuu wastaafu. Nianze na Mzee Pinda. Mzee sasa umezeeka. Mzee Pinda, karibu sana, asante sana. Lakini tunaye Jaji Joseph Sinde Warioba. Mzee Warioba, karibu na asante sana kwa kuja. Tunaye Dr. Salim Ahmed Salim, yeye mjumbe wa kamati kuu lakini waziri mkuu mstaafu. Asante sana. Tunaye Mzee Msuya. Mzee Msuya, karibu sana. Tunafurahi chama hichi kina hazina kubwa. Mwenyekiti, tunaye makamu wa rais mstaafu Dr. Gharib Bilali. Katika orodha ya mawaziri wakuu najua yuko Mzee Malecela, lakini makamu mwenyekiti nadhani mtambulishe mbele huku. Sasa tunaye makamu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu ndugu Pius Msekwa. Mzee Msekwa, asante na karibu sana. Tunaye Dr. Amani Abeid Karume, makamu mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Mzee Karume, karibu sana sana sana. Tunaye ndugu John Samuel Malecela, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu Tanzania Bara. Ndugu mwenyekiti, tunao wenye viti wetu wastaafu wa chama chetu. Nianze na mzee wa ukweli na uwazi, Benjamin William Mkapa. Karibu sana mzee wetu. Makofi kwa mzee Mkapa. Lakini tunaye mzee wa ruksa, mzee Ali Hassan Mwinyi. Mzee, karibu sana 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 sana. Ndugu mwenyekiti, tunaye waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Majaliwa Kassim Majaliwa. Waziri mkuu, tafadhali. Waziri mkuu oye! Lakini pia tunaye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Mama, karibu na asante sana kwa kuja. Tunaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Comrade Jafet Philip Mangula. Mzee Mangula. Tunaye makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, rais aliyewagaragaza kafu juzi, Dr. Ali Mohamed Shein. Huyu ndio amemaliza fitina ya kafu Zanzibar, eh? Wataweza. Lakini tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Mtanisamehe. Tunaye makamu wa rais wa Zanzibar, Balozi yuko wapi? Balozi Sefu. Mwenyekiti, najua utambulisho utakuwa mrefu. Tumetambua uwepo wa mama zetu walikuwepo hapa, tumetambulisha. Sasa naomba nichukue nafasi hii nimlete Comrade Abdulrahman Omari Kinana, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, aje kutoa maelezo ya mkutano mkuu, halafu atamkaribisha mwenyekiti wa chama chetu kwa ajili ya kufungua mkutano. Na mwenyekiti, nikwambie mkutano huu umehudhuriwa na 99% ya wajumbe wa mkutano huu. Kwa hiyo mkutano huu ni halali kabisa. Nani ajuae Kinana kiboko we?
Naam, sasa ni wakati wa Abdulrahman Kinana ambaye tunaweza kusema ndio sekretarieti ya mwisho kabisa katika kipindi hiki cha miaka 10 ya mwenyekiti wa 4 Dr. Kikwete. Anakwenda pale katika podium ile kuweza kuzungumza.
Na bila shaka na yeye amebakisha masaa tu ili secretariat yake iweze kung'oka pindi kama ataweza kuendelea kwa kuombwa na kadhalika, vitu ambavyo vimeanza kusikika sikika kidogo, hatuvipi nafasi sana, lakini.